Yohana.
Nitasoma Yohana sura ya 15 mstari wa 7.
Amina.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Biblia inasema mimi nikikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote lile kwa jina langu nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa nazungumzia neno, na ndio maana nimekuambia natakiwa uwe msomaji wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Unaposoma Biblia hiyo, yale maneno ambayo yako kwenye Biblia ndiyo yanaingia ndani yako, ndio inakuwa silaha ya kukutia nguvu na kupambana wewe kwa ajili ya kuangusha ambayo anakuzuia wewe ili usiwe mtawala baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ninaomba mpendwa ulioko mahali hapa, mama ulioko mahali hapa, baba ulioko mahali hapa, leo ninasema na wewe, kama ulikuwa sio msomaji Biblia, ninaomba kuanzia leo uwe msomaji Biblia, uwe msomaji Biblia ili uweze kupata nguvu za kushindana na yale mwovu anayetaka kukuzuia. Ninataka uwe msomaji Biblia, uwe mfungaji, uwe mwombaji. Hapo ndipo utapata nguvu za kukufikisha mahali unakotakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Maana Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo bila kutiwa nguvu wewe huwezi ukaweza chochote kile. Kwa hiyo atakayekutia nguvu ni nani? Ni Mungu. Utakapokuwa ukilisoma neno na utakapokuwa mwombaji, utakapokuwa mfungaji, Mungu ndiye atakayekuwa anakuongoza wewe, na ndiye atakayekuwa anakutia nguvu, na ndiye ataweza kushinda vita, na ndiye ataweza kumiliki. Lakini bila ya hivyo utapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nakwambia kweli, utapotea.
Yes.
Utapotea. Nyie wenye karama, karama hainuki hivi hivi, ili
Amina. Eh.
Amen.
upate hivi hivi. Inatakiwa uwe mfungaji, uwe mwombaji, jitoe, utese mwili wako ili uweze kupata nguvu ya kutawala.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
12 mmoja nisomee.
Nitasoma Mathayo 11 mstari wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka.
Mina, tumeona hapo Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, na hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Yawezekana wewe uko mahali hapa toka umeokoka hujui kama ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Leo ninakukumbusha mpendo ulioko mahali hapa, ninasema jioni ya leo kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Bila kuwa na nguvu huwezi ukauteka ufalme wa Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, na hata sasa.
Amina.
Kumbe hata sisi bila kuwa na nguvu kwa namna ya rohoni hatuwezi tukateka falme za Mungu. Amina.
Amen.
Hatuwezi tukateka falme wa Mungu. Kwa hiyo inahitajika tuwe na nguvu kwa namna ya rohoni, ndipo tutakapoteka falme za Mungu, ndipo tutakapoteka vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Maana kama huna nguvu kwa namna ya rohoni huwezi ukateka falme na wala huwezi ukatawala vitu vyako, kwa sababu wewe umeshakuwa unatawaliwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Soma kitabu cha Methali ili tuone nguvu tutazipataje, maana naona kuna mwingine anasema sasa nguvu tutazipataje za kuteka ufalme wa Mungu. Soma Methali 8:17.
Nitasoma Mithali 8:17. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kumbe sasa wewe katika kumiliki kwako huwezi ukamiliki falme za mbingu kama hujampenda Yesu na kumtafuta kwa bidii.
Amina.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bidii yako wewe, bidii yako ya kumtafuta Mungu Ninaomba